Na bahati tumetembelewa leo Arusha na mrembo wa dunia Miss World Vanessa pamoja na mwanzilishi wa mashindano ya Miss World Madam Julia. Ni kitu kikubwa sana kwa Tanzania kupata wageni kama hawa, na sio hivyo tu, wamekuja kufanya mradi kwa ajili ya watoto wetu sisi wa kike wawe na pedi ambazo kwanza zinaendana na mazingira yetu. Ikiingia kwenye shimo inaoza tu, kesho unaweza kupanda tanyanya pale, sehemu ya udongo, sio kama hivi plastiki ambayo inakaa miaka 200 300 wala haiozi, lakini vile vile kwa bei nafuu sana, na inatengenezwa kwa malighafi yote ambayo inatoka Tanzania. Ni kitu kikubwa sana. Ndio maana mimi mwenyewe aliposema sasa hivi kuna kampeni ya kuagiza vifaa vingine zaidi kwa ajili ya kutengeneza padi za kutosha watoto wote nchi nzima, nikasema pale, nipe padi chache, nitampelekea Mheshimiwa Rais aone hatua tuliyochukua imegusa watu wengi, na hatua tunayokwenda sasa inatimiza ndoto yake. Unakumbuka tulipunguza takodi, lakini alikufanikiwa lile, alikufanikiwa, watu wakaendelea kupandisha bei, lakini hili linamaliza kabisa kile kiburi. Kwa hiyo ndugu zangu, ujio wa Miss World leo umekuwa na faida hizo mbili, lakini faida kubwa ya tatu, ndio maana nimesema huyu binti tutamfanyia kwa kweli package maalum ya utalii, kwa sababu ukuja kwake tu hapa dunia nzima inajua. Nimeangalia vijana kwenye internet, kila mtu anasema Miss World yuko Tanzania, Miss World. Kwa hiyo nitakaa na waziri wa utalii maliasili, tuangalie ni jinsi gani huyu binti anapokuja kwenye kampeni ya pili ya kupata vifaa zaidi, mashine zaidi kwa kutengenezea pedi za watoto. Hebu azunguke tu Serengeti, aende Ruaha, aende hata sehemu ambayo pengine haijulikani sana, lakini ni mbuga za wanyama, tujue kabisa hapo tunaua ndege wengi tu kwa jiwe moja, kwa sababu huyu binti ni kivutio cha dunia na ametubeba na kabinti ketu ni kazuri kale kana kabisa Tanzania, lakini sasa dunia leo uzuri hautoshi, inatakiwa kujuana na watu. Sasa mmiliki mwenyewe wa Miss World yuko hapa, amekuja amekaona, na namshukuru sana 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 binti yetu Basila Mwanukuzi, Miss Tanzania kwa miaka ya nyuma, kwanza kwa kuchukua haya mashindano yeye mwenyewe, maana ilianza kuwa mzaha mzaha na kuyapa heshima kubwa, ndio maana wanamfuata watu wengi hapa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwamba kwa kweli tukio la leo ni tukio kubwa na tutalitumia sisi kibiashara, kiutalii, lakini vile vile katika kutatua tatizo ambalo limewafanya watoto wetu wa kike wasijisikie vizuri, kwanza kutokana na gharama za pedi na kuto kupatikana, lakini hizi zitasambaa pengine kama zile pipi zinavyokuwa zinauzwa madukani, tena kwa bei rahisi sana.
Tunashirikiana na uongozi wa Miss World Organization katika kuleta maendeleo katika jamii inayotuzunguka. Kama wengi walikuwa hawafahamu, lakini nia na madhumuni ya mashindano ya urembo ya Miss Tanzania ambayo yanaenda mpaka Miss World ni jinsi gani unaweza kutumia uzuri wako katika kunufaisha jamii. Uzuri, kila mtu ni mzuri, mzuri, kila mwanamke ni mrembo, lakini haya ni mashindano ambayo yanajenga platform ambayo huyu msichana atakayeibuka mshindi na kuvalishwa taji ni heshima kwake, lakini pia ana jukumu la kurudisha kwa jamii. Na ndio maana mmeona Miss Tanzania kila mwaka kuna kitu wanafanya cha kurudisha kwenye jamii. Ndio nia na madhumuni ya mashindano yetu ya urembo. Lakini tuwashukuru pia walioandaa hii technology ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanahifadhiwa katika siku zao. Lakini muhimu zaidi, Tanzania sasa hivi Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amepinga matumizi ya mifuko ya plastiki. Hili ni swala ambalo mimi nakumbuka nilikuwa nalisikia tu kimaneno kwamba mifuko ya plastiki tunaipinga, mifuko ya plastiki tunaipinga, lakini tunaona sasa hivi kwa vitendo. Mimi natoa rai, natoa wito. Kuna watu, kuna matajiri wana pesa zao hawajui wazipeleke wapi. Tuna project muhimu kama hii inasaidia watoto wetu. Hapa ni sehemu ndogo sana, ili tatizo liko nchi nzima, lakini sio tu Tanzania, mpaka India, Afrika ni kote. Natamani Sehemu zingine wakisikia Arusha au shule ya Moshono wamepata mafunzo haya, wasione kwamba hawa wanabagua. Natamani wajitokeze wadau mbalimbali ambapo hawajui wapeleke wapi pesa zao katika kurudisha katika jamii, wawekeze katika hichi kitu. Ni jambo jema sana.
Pedi zetu ni asili, pedi zetu zinaoza, pedi zetu hazina madhara yoyote. Pedi zetu ukizizika ardhini zinaoza, na pedi zetu hata ukizitumbukiza chooni, kwa mfano kama kuna choo cha shimo, haielei, inaendelea, inaenda chini, inaendelea kwenda kwenye ardhi na inakuwa ni mbolea. Toka tumezindua tumeshagawa pedi zaidi ya wanafunzi 4,000, lakini tumeshagawa mara 4. Tuna shule 10 za Arumeru na Monduli. Tunatoa kila mwezi, lakini tunapeleka kila baada ya miezi mitatu. Bure, bure kabisa, chupi na pedi.
Nampongeza tu Basila kwa kuchukua uratibu wa Miss Tanzania na kuhakikisha kwamba anarudisha heshima ya Miss Tanzania, kwa sababu sasa hivi kauli mbiu ya Miss Tanzania ni urembo na heshima. Kwa hiyo vijana wetu, warembo wetu sasa hivi wanapata ile kauli mbiu kwamba urembo na heshima. Kwa hiyo amerudisha kwamba urembo na heshima, warembo wanatakiwa wafanye kazi katika jamii, na mojawapo ya kazi katika jamii ndo kama hivi kuzunguka kuhakikisha kama hawa vijana wanapata hizi pedi.
Kwa majina mimi naitwa Glory William, nasoma kidato cha 3B. Kwa kweli hizi pedi tumeletewa Uhuru Pedi zinatusaidia mara nyingi kwa sababu unakuta changamoto nyingi sana tunapitia. Kwa mfano mtu inamkuta yani amekaa darasani kwenye kiti, yani akishachafuka sketi anashindwa hata kusimama, yani anakuwa anaogopa, lakini kwa sababu tumeshaletewa hizi Uhuru Pedi zitatusaidia, tunaweza kujikinga. Na unakuta saa nyingine mtu kwa mfano nyumbani mzazi hana pesa, anamwambia mwanangu leo sina pesa nitafanyaje? Anachukua kanga chafu labda anaweza kavaa, kwa hiyo inaweza inasababisha pengine magonjwa. Kwa hiyo tulipoletewa hizi Uhuru Pedi zitatusaidia kujikinga na kutokuchafuka.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.